Devolution through resources.
Mahakama ya Mazingira na Ardhi huko Thika imehitimisha rasmi usikilizaji wa kesi ya muda mrefu wa miaka 9 unaohusisha zaidi ya wakazi 3,000 wa Kilimambogo, hatua muhimu kabisa kuelekea kumaliza moja ya mgogoro wa ardhi iliyodumu kwa muda mrefu zaidi katika eneo hilo. Jaji anayeendesha kesi hiyo, Mheshimiwa Jaji Mugena, alitangaza kwamba hukumu ya mwisho itatolewa ndani ya miezi miwili. Alihimiza pande zote kudumisha amani na kuishi kwa ushirikiano, akiwakumbusha kwamba wote ni Wakenya, ndugu na dada ambao wanapaswa kuepuka migongano zaidi. Jaji huyo pia aliamuru ziara ya ukaguzi wa eneo hilo kufanyika tarehe 13 Novemba, akisema kwamba matokeo ya ziara hiyo yatajumuishwa pia katika hukumu ya mwisho. Hata hivyo, alifafanua kwamba ziara hiyo haitabadilisha uamuzi.
Na hakuna pahali tulikuwa na maandishi tunaandikania.
When we say that the creation of the register had not been done and it was stopped by the court order, where would you expect the search to come from?
The parties to go before the DR for mention to take the site visit date on 13th of November 2024, that's next week. The court shall then mention the matter on the 2nd of February 2026 to issue directions on judgment.
Wizara ya Mazingira imezindua mpango wa kurejesha maeneo yaliyoharibika.